Katika hii dunia nataka uelewe kidogo kwamba ziko nguvu za aina nyingi. Ziko nguvu za aina nyingi. Kuna nguvu inaitwa nguvu ya kijeshi. Nguvu ya kijeshi ni pale ambapo nchi fulani kwa sababu ya uweza wake wa nyuklia na mizinga na kila kitu, unaweza wakaamua wakavamia nchi moja wakaiteka. Hiyo ni nguvu inaitwa nguvu ya kijeshi. Katika dunia hii kuna nguvu nyingine inaitwa nguvu ya maarifa, nguvu ya ufahamu, uelewa. Yaani watu wanaweza wakatumia uelewa walionao katika mambo fulani, alafu wakateka advantage na wewe. Yaani wakaja katika ujanja ujanja kupitia uelewa wao. Yaani wao wako juu zaidi kuliko wewe katika ufahamu katika mambo fulani, alafu wakachukua vitu vya kwako. Wanatumia nguvu ya uelewa, ya maarifa. Ni nguvu na yenyewe. Kuna watu katika dunia hii wana nguvu nyingi, lakini kuna nguvu moja, nguvu moja niite nguvu, hii ni nguvu ya uchumi. Yaani nguvu ya uchumi ni pale ambapo watu wana mahela. Yaani wamekaa vizuri katika mambo ya uchumi, wako vizuri. Wanasikia? Na kwa hiyo wanatumia uchumi kukufanya wewe ufanye wanachotaka wao. Yaani wanatumia hela. Wanatumia hela, wanakuja na nguvu ya pesa kukufanya wewe ukubaliane. Yaani ukitaka kukataa wanakubana kwenye hela. Ukipata shida pengine una njaa katika nchi, unataka mahindi na maharage na mchele, wanakwambia sasa kabla hatujakupa mchele, maharage na mahindi lazima ufanye ABCD kwanza. Na kwa sababu una njaa utakubali tu. Wanatumia nguvu ya uchumi. Na hii ndio nguvu ya kipekee. Hii nguvu ya uchumi inazidi nguvu ya nyuklia. Nakwambia mapema, watatumia nguvu ya uchumi kupitisha mambo yao kama wanavyotaka wenyewe. Unasikia vizuri sana hapo? Unasikia vizuri? Nguvu ya uchumi. Na sasa tumeingia katika liumbi la ajabu sana hili. Masuala ya mashoga, masuala ya mashoga. Unashangaa katika nchi za Afrika, mbona watu wamenyamaza? Mbona watu hawazungumzi? Wakubwa mbona wazungumzi? Kule AU kule mbona kimya? Yaani hamuoni kwamba ni tatizo? Yaani mnataka kutuambia kwamba masuala ya mwanamume kumoa mwanamume, yaani ndio ipite etiki sasa. Mwanamke kuoa mwanamke mnataka ipite tu. Sasa hii mkikalia kimya maana ni kwamba hata katika mashule itafundishwa. Watafundisha kwa nguvu kwenye mashule kwa sababu watakubana kwenye hela. Nataka niwaambieni mapema. Na hao jamaa wanavyowaza ni tofauti kabisa na tunavyowaza wa Afrika. Wana ajenda zao ambazo wamezipanga, wamezitarget kwa miaka fulani, baadaye ifike vipi ili waingie katika nafasi ya kutawala dunia wanavyotaka wenyewe. Na watatawala kwa sababu ya nguvu ya uchumi. Kama wakubwa mtakuwa vipande vipande. Yaani huyu akisema hivi mwingine anampinga. Sasa maana yake kitu gani? Na mimi hapa nataka nimpongeze moja kwa moja Mheshimiwa Rais RC wa mkoa wa nini, RC wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Makonda. Wewe mheshimiwa, mimi nasema hivi, kanyagia hapo hapo. Kwa sababu kwanza katika imani ya Kiislamu mambo ya ushoga wanapiga vita. Kwa hiyo Waislamu tunakupatiki. Katika imani ya Kikristo mambo ya ushoga wanapiga vita. Kwa hiyo Wakristo tunakupatiki. Isipokuwa kwenye imani moja tu ndio kimya kimya. Kuna imani moja na tuliambiwa zamani kule na mheshimiwa nani, Mheshimiwa Nyerere akatuambia siasa ni imani. Kwa hiyo imani ya siasa ndio imenyamaza. Sasa imenyamazia kitu gani? Hiyo na siasa imenyamazia kitu gani? Mbona mmenyamaza? Kwa hiyo nyie katika siasa maana hayo mambo mnayokubalia. Na kinachofanya mnyamaze ni kwa sababu ya nguvu ya yani hapo mnaogopa mkiongea ongea maana yake pata mtakosa ile. Lakini nasema Mheshimiwa Makonda kanyagia pale pale. Mambo haya lazima tuyakataliwe. Yaani walao tunajua kwamba kuna mtu mmoja katika nchi anaitwa Mheshimiwa Makonda, RC wa Dar es Salaam, ameshakataa mpaka mtu anatoa machozi. Unasikia? Alafu wengine mnatuandikia vitu vya ajabu ajabu. Waislamu tunapiga vita mambo ya ushoga, Wakristo tunapiga vita mambo ya ushoga. Unasikia? Hata kama mtayapitisha pitisheni, lakini sisi hatuyataki. Ijulikane mapema. Ijulikane kabisa. Huu ni wakati ambao Mwafrika lazima ujisimamie mwenyewe. Au mwingine yanauzi sana haya. Yanauzi kweli kweli. Yanaudhi. Tunataka tusikie mnazungumza. Naitwa Mzee Fumba Macho. Lakini Mheshimiwa Makonda kanyagia pale pale. Mungu atakusaidia, atakutia nguvu, atakupa neema zake za kila aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu azidi kukushikilia kwa mikono yake miwili, uzidi kusonga mbele tu hapo. Yaani watu wanakutukana tu, wanakusema ovyo kwa vitu ambavyo vinaeleweka, lakini Mungu atakutetea. Watapanga kila mipango yao ya hovyo hovyo, lakini Jehova, unasikia, Mola atakushika mkono.
Niandikie kama unasikia raha sasa. Inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Pepere hiyo, fumbuamacholeo@gmail.com. Ushoga marufuku. Ala.